Habari mtazamaji wa JIAJIRI TZ, karibu sana katika kipindi chetu kingine. Karibu tukaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni za miche au sabuni za magadi, wengine wanasema hivyo. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hiki kipindi uweze kujionea. Hii sabuni yetu tayari tulishagandisha, kwa maana tumeshafika hatua zote tatu, bado kukata tu. Sasa leo hii naenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kukata. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa hii kipindi ili uweze kuenjoy. Karibu sana.
Okay, pia kuna vitabu ambavyo tulishaviandaa vinapatikana kwa soft copy. Kwa hiyo ukihitaji unaweza kupata kimoja hapo au vyote. Kuna Jikwamue Kiuchumi, pia kuna JIAJIRI kwenye Usindikaji. Kama unahitaji unaweza kufika WhatsApp ukapewa contents, pia ukatumia kitabu.
Okay, sasa hebu tuangalie malighafi gani ambayo unapaswa kutumia ili kuweza kutengeneza sabuni zako za vipande au sabuni za magadi, wengi wanaitaga hivyo. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, kwanza tuzingatie hatua gani ambazo unapaswa kuzipitia. Sabuni za magadi zipo hatua kuu tatu. Hatua ya kwanza tunatengeneza caustic solution. Hatua ya pili tunatengeneza mchanganyiko kati ya mafuta na ile caustic solution. Hatua ya tatu ni ukataji. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi uweze kupata uhondo. Tutambue malighafi ambayo tunapaswa kuwa nayo. Kitu cha kwanza kabisa lazima uwe na mafuta yenyewe, kwa maana mafuta yangu ya leo ni haya hapa, yapo kwenye hili dumu, sijafungua bado. Kitu cha pili unapaswa kuwa na caustic soda, ndio hii hapa. Kitu cha tatu lazima uwe na sodium silicate, hii hapa. Kitu kingine unapaswa kuwa na rangi, lakini rangi sio lazima, inategemea ni wewe unataka kutumia. Kwa maana sabuni yako iwe ya mawingu unaweza kutumia rangi, la sivyo unaweza ukaachana nayo. Kingine unapaswa kuwa na mizani kama hii hapa, bila kusahau maji haya hapa. Kwa hiyo twende tuangalie jinsi gani ya kuweza kuchanganya hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Asante.
Hatua ya kwanza baada ya kuwa na malighafi na kila kitu, kitu ambacho unapaswa kukifanya kwa awamu ya kwanza kabisa, kwa siku ya kwanza ni kuweza kutengeneza caustic solution. Caustic solution ni nini? Caustic solution ni ule mchanganyiko wa maji na caustic soda. Caustic soda ikichanganyika na maji, kwa maana unaweka mule, unaandaa chombo chako cha plastiki ikiwa ndoo, unaweka caustic soda na koroga kwa muda kadhaa, hata ikiwa dakika 3 au 4, unaacha. Hiyo ndiyo caustic solution ambayo tutakuja kuitumia baadaye. Baada ya hapo utaacha ikae kwa masaa takriban 72, kwa maana kwa mwongozo nasema ni siku 3, ila wengine waweka tu masaa 24, sio mbaya. Ukishaweka hivyo utaiacha hadi siku ya pili au siku ya 4. Kinachofuata ni kuweza kuandaa mold yako. Unapaswa kuitengeneza mold yako kama hiyo hapo. Sifa ya mold, video za kwanza nilishaelezea, kwa maana inabidi iwe inafunguka pande zote nne, na inabidi uwe na nylon. Nylon ambayo unaitumia sije sabuni yako ikaganda katika zile mbao zetu ambazo tunazitumia. That's why tukasema inabidi iwe inafunguka, iwe na sifa ya kufunguka pande zote nne. Sasa tayari tumeshaandaa caustic solution, labda tuseme imeiva, labda ndo siku ya tatu unaamua kuenda kuichanganya. Ikumbukwe tu kwamba caustic solution inaweza kukaa hata ikiwa wiki 2, wiki 3, huku ukiwa tu labda umebanwa na kazi zingine, basi unaweza kuiacha huku ikiendelea kuiva. Baada ya hapo utakuja kuitumia, kwa maana utakuja kuichanganya au utakuja kuchukua hatua zingine kadri tutakavyoona hapo mbele. Sasa unapaswa kuliseti sanduku lako vizuri likiwa na nylon. Na ni vyema ukapata nylon ambayo ina cover sehemu yote bila kukatakata vipande. Kwa hiyo ukishakuwa na hivyo, una set vizuri, ukisha set vizuri sanduku lako, unaenda kuchanganya caustic solution pamoja na mafuta. Kumbuka tulikuwa na kemikali moja inaitwa sodium silicate. Sodium silicate unapaswa kuchanganyia katika ile caustic solution, kwa maana ile siku ya tatu au kama umetumia masaa 24 basi siku ya pili ambayo unaenda kuchanganya na mafuta, kabla ya chochote unachukua kiasi cha sodium silicate kwa uwiano ambao umeshaelekezwa. Kwa mfano kwenye vitabu vyetu tumeelekeza, pia waliopo darasani wanapata hayo mafunzo. Wanachanganya katika caustic solution. Baadaye ukishakoroga kwa dakika 2, wanakuja kuchanganya sasa mafuta na caustic solution. Sasa labda tu nikupe faida mojawapo, faida na kuibia sasa. Ili kuweza kujua mafuta yako ni salama au yanafanya kazi, kama umenunua hujachakachuliwa, unapaswa kuchukua kidogo kidogo kabisa, yani nusu ya robo lita. Utachanganya kidogo pembeni na uchukua caustic kidogo utachanganya, ukiona inachanganyika vizuri basi utaweza kuendelea na kazi. Hivyo kwa sababu muda mwingine unakuta ile mafuta labda yanafanywa ujanja ujanja fulani hivi, ili kuepuka hilo fanya hivyo. Ukishachanganya mafuta na mafuta pamoja na caustic solution, tuendelea kukoroga. Inabidi ukoroge vizuri kwa sababu Usipokoroga vizuri uji wako, hakikisha ile sabuni yako haitakuwa bora. Meanwhile itakuwa ina spots mle ndani, itakuwa inaacha nafasi nafasi, sasa kitu ambacho sio kizuri. Pia unapaswa kuzingatia vipimo. Vipimo ni muhimu sana. Sabuni za miche huwa hatubunibuni, sabuni za magadi huwa hatukurupuki. Lazima uwe na vipimo ili uweze kutoa kitu ambacho ni bora, kama unafanya biashara isije kukupa hasara. Vipimo unapataje? Sisi tunafundisha kwa njia ya WhatsApp, kwa maana unapata vitu vya ziada, pia unaweza kupata vitabu. Sasa kama unataka kutengeneza sabuni ya mawingu, labda tu nitoe angalizo, unapaswa kuchota pembeni kidogo. Ukishachota pembeni unaweka rangi, kwa maana unaweza kuchota hata nusu lita hivi, ukaweka rangi. Baadaye unaenda kutengeneza layers katika mold yako ambayo tayari ushaiandaa, tayari ambayo umeshaiwekea nylon na umeshaifunga tayari. Kwa hiyo katika hii nusu lita utaweka kiasi cha rangi, utakoroga hadi korogeke au changanyike vizuri, kwa maana uji wako ule mdogo wote unakuwa kama utakuwa ni wa blue kama unatumia rangi ya blue, na kama unatumia sabuni za, kama unatengeneza sabuni za miche, sabuni za magadi au hizi za mawingu. Kwa hiyo utatengeneza blue fulani hivi, kwa maana uji wote ule mdogo utakuwa wa blue. Baada ya hapo utaenda sasa kuweka katika sanduku lako. Sasa unawekaje katika lile sanduku? Utakuwa unaweka kwa layers au kwa awamu, kwa maana utaanza ule mweupe ambao ni mwingi, utatia kiasi, baadaye juu yake utafuata utaweka rangi. Ukishaweka rangi basi unafuata tena na ule mweupe. Ukishaweka mweupe baadaye unaweka na rangi juu yake. Utafanya hivyo hadi pale uji wako wote utakavyokamilika. Nikushauri tu au nikuombe, kama unataka utengenezaji wa sabuni za miche kiujumla, ni vyema ukampata mwalimu akakufundisha, au ukaja WhatsApp tukakupa vipimo au tukakufundisha vile vile, sababu tunafundisha kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo unaweza ukafika kule ukatengeneza kitu ambacho ni bora zaidi. Hebu tuangalie mwanzo mpaka mwisho jinsi gani itakavyokuwa, kwa sababu hii sabuni yetu ndio hapo tunaivumbika, kwa maana tupo katika hatua za mwisho kwa siku ya pili. Kwa maana siku ya pili au awamu ya pili unapaswa kuigandisha sabuni yako. Kuigandisha sabuni yako, tafsiri yake utaweka, utachanganya, utatengeneza uji wa caustic solution pamoja na mafuta, halafu baadaye utaenda kuweka katika mold yako. Ukishaweka katika mold itakaa pale kwa masaa, inategemea, unaweza muda mwingine masaa 12 tu imekauka, muda mwingine masaa 10, inategemea na hali ya hewa kulingana na eneo ulilopo. Sio swala la ukariri kwamba masaa 12, muda mwingine hali ya hewa inasababisha sabuni ikauke mapema, au muda mwingine inafanya sabuni igande au ichelewe. Kwa hiyo utaweka hivyo, utaweka hadi uji wako ule wote utakavyokuwa umekamilika kwa kuzingatia layers, na unaweza kucholea. Wengine wanachorea S S S, wengine wanachoreaga 8 8, wengine wanakuwa na maua tu wao ambao wanayapenda. Sasa ukishakuwa hivyo, uji wako inakuwa tayari hapo tayari, kwa maana utasubiri masaa yale ambayo tumekwambia. Baada ya hapo utakuwa tayari kwa kuchukua hatua.
Okay, sabuni yetu tayari imeshaganda, kwa maana leo ni siku ni ya stage ya tatu. Naenda kuangalia jinsi gani kuweza kuifungua. Naenda kuifungua, tutaona kama unavyoona hapa imeshaganda tayari. Kwa hiyo hebu tuone sasa jinsi gani tukifungua itakavyoonekana na tuweze kuikata leo katika hatua yetu ya tatu, kwa maana inaonekana hivi hapo kitu fulani hivi, wow, unaona. Kwa tayari imeshakubali, kwa sasa hivi bado kuikata tu. Unaona? Bado kuikata ili iweze kuwa fresh hivyo yani. Kwa hiyo hebu tuende moja kwa moja tukaangalie jinsi gani ya kuweza kukata. Usika nami mwanzo mpaka mwisho. Sabuni yetu tayari ishakamilika, kwa maana tumeshakata, bado tu kupangua miche yetu na kuweza kuilaza hapa kama unavyojionea hapa ilivyo. Kwa sasa hivi twende tukaangalie jinsi gani ya kuweza kuipangua. Kwa hiyo karibu sana, karibu uweze kuona.